China imetangaza hatua za mpito za utekelezaji mfumo wa kustaafu kwa minajili ya kuimarisha sera iliyopitishwa awali ya kuongeza hatua kwa hatua umri wa lazima wa kustaafu. Maelezo zaidi ni kwenye makala yetu kuhusu Ifahamu China, lakini tukirudi awamu ya pili tutapatana kwenye mazungumzo yetu ya Tamrini.
Hatua hizo zimebainisha taratibu za kuomba kustaafu kwa ustawi na masharti ya kupokea pensheni ya msingi pamoja na maelezo mengine. Chini ya sera mpya, watu wataruhusiwa kustaafu hadi miaka 3 kabla ya umri mpya wa lazima wa kustaafu mara tu watakapokidhi mahitaji ya chini ya michango ya pensheni. Hata hivyo, haitaruhusiwa kustaafu kabla ya umri wa lazima wa hapo awali. Pia watu wanaweza kuchelewesha kustaafu hadi tarehe ya baadaye ikiwa watakubaliana na mwajiri wao, ingawa kuchelewa huku hakutazidi miaka 3. Wataalam wanasema mfumo mpya wa kustaafu una chaguo linalowiana na hali tofauti za wafanyikazi.
弹性退休政策呢，充分考虑 到了不同群体的诉求，满足劳动者自主弹性选择退休时间，可以更好的 平衡工作与生活的需求。
Sera ya kustaafu kwa ustawi inazingatia mahitaji ya makundi mbalimbali, ikiruhusu wafanyakazi kuchagua kwa urahisi muda wao wa kustaafu na kupata usawa bora kati ya maisha na kazi.
有意愿、有 能力、有条件继续 工作的低龄老人呢，可以 继续选择从事社会生产和服务，实现自身的价。
Wale wazee wa umri wa chini wenye nia, uwezo na mazingira mazuri wanaweza kuendelea kushiriki katika uzalishaji wa kijamii na huduma ili kutimiza thamani yao binafsi.
Septemba iliyopita wabunge wa China walipiga kura kupitisha uamuzi wa kuongeza hatua kwa hatua umri wa lazima wa kustaafu nchini humo, mabadiliko ya kwanza tangu miaka ya 50. Kulingana na uamuzi uliopitishwa kwenye kikao cha 11 cha kamati ya kudumu ya bunge la 14 la watu, umri wa lazima wa kustaafu kwa wanaume utaongezwa hatua kwa hatua kutoka miaka 60 hadi 63 kwa kipindi cha miaka 15 kuanzia mwaka huu, huku ule wa wanawake viongozi na wanawake wafanyikazi wa kazi za mikono utaongezwa kutoka miaka 55 hadi 58 na kutoka miaka 50 hadi 55 mtawalia. Kuanzia mwaka wa 2030, miaka ya chini ya michango ya pensheni inayohitajika kupokea malipo ya kila mwezi itaongezwa hatua kwa hatua kutoka miaka 15 hadi 20 kwa kasi ya ongezeko la miezi 6 kila mwaka.